Please, please, Linda.
Hey, Jayden. Jayden. Umekufanyia nini hawa watu?
Pole.
Mimi nimeisha.
Pole.
Mtoto wangu. Sodomized.
Father, in the name of Jesus Christ.
Sodomized. Hey.
Jesus.
Umesikia?
Eh.
Umesikia masharti yale ambayo mumeambiwa na baba yangu?
Sasa amesema nini? Unajua mimi hata sijaelewa.
Amewaambia
Pole pole waambie.
inatakikana ili kumsaidia yule mtoto, maana mtoto amejeruhiwa sana, mtoto hali yake sio nzuri kabisa.
Kafanyaje?
Inatakikana mulete mbuzi tatu nyeusi, shuka mbili nyeupe, marashi na udi. Iite mizimu yako baba, na mimi saidike.
Ah, ngoja niwaite
Iite uongee nao, iambie kuwa mwanao hapa yuko mahali mahututi.
niwaite.
Iite baba, iite mizimu yako.
Sawa sawa. Ah, njoni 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 wakubwa wafalme njoni. Njoni njoni wakubwa wafalme njoni. Njoni njoni mwaitwa na waita. Kuja kuja kwenye vita msaidie.
Baba, baba, nataka unisaidie baba, nipate kinga, niongozane na wewe ili tuwasaidie.
Mwanangu. Oh, ha, ha. Wataka kinga mwanangu. Wataka kinga mwanangu.
Ndio, ndio, nataka kinga baba.
Ah, nitakupa. Nitakupa. Nitakupa kinga mwanangu.
Najua wewe ndio msaada wangu wa mwisho baba.
Sawa sawa, nitakupa mwanangu.
Najua wewe ndio mganga, najua wewe ndio mtabibu mkubwa, daktari unayejulikana hapa kote, umejulikana kote, kuanzia mashariki, kusini hadi magharibi, wanakutambua.
Nitakupa mwanangu kinga. Sasa
Na mimi
kinga mwanangu. Kinga mwanangu.
Auda,
Wataka kinga mwanangu.
ndio, ndio, nataka kinga baba, tuongozane na wewe.
Nitakupa. Nitakupa. Oh, sawa sawa.
Nataka kinga baba, nataka kinga baba, ili nao pia wasaidike, wasaidike.
Sawa sawa mwanangu. Sasa wakileta hizo mbuzi tatu mtoa kafara, na kisha toa kafara hivyo vyote nilivyotaja, kinga itapatikana pale pale.
Ndio baba. Chachi kuna magoma kwa nyoka, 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 chachi,
Kwa nyoka chachi, kwa nyoka kuna magoma, kwa nyoka kuna magoma, kwa nyoka kuna magoma, kwa nyoka kuna magoma, kwa nyoka.
chachi, chachi, chachi.
Pole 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 mwanangu. Pole pole mwanangu.
Inawezekana nitawasaidia baba, nitawasaidia baba, tutawasaidia baba.
Wasaidie, wasaidie.
Najua nimefika kwako baba.
Ndio.
Najua nimekukosea sana, nimekukosea sana baba, lakini naomba pia unisamehe baba, naomba unisamehe baba yangu.
Nimekusamehe mwanangu, nimekusamehe.
Nimeingia vita vikali sana, vita vikali sana.
Nimekusamehe kabisa kabisa.
Queen Mother kazi yake ni kunajisi watoto kisha mwage kafara. Queen Mother, najua unafahamu hilo baba yangu, najua unafahamu, najua umepitia mtihani mgumu sana katikati ya bahari.
Nafahamu kabisa kabisa. Moja kwa moja nafahamu. Katikati ya bahari.
Najua mizimu yako imekasirika sana baba yangu, najua imekasirika sana.
Kweli nimekasirika sana. Sana sana sana. Kwa kile ulifanya.
Sasa hiyo mbuzi tatu itatoka wapi mnyeusi?
Pole. Mbuzi tatu nyeusi ipatikane. Kama kuna pesa nitafuta mbuzi.
Kiongozi, inatakikana mumsikize baba yangu. Baba yangu mizimu yake haijawahi danganya hata siku moja, haijawahi siku moja kudanganya hata kidogo, hata kidogo. Vile vitu alivyoagiza inatakiwa mufuate masharti kama vile alivyowaambia, ili msipoteze yule mtoto.
Pole pole. Pole.
Baba, nimempoteza dada yangu, nimempoteza dada yangu Dawa.
Usijali mwanangu.
Nimempoteza dada yangu Kidawa, nimempoteza dada yangu Kidawa, nimempoteza dada yangu Kidawa.
Hakuna shida. Sawa sawa baba.
Nasikitika sana baba, nasikitika sana baba kwa kumpoteza dada yangu Kidawa.
Pole pole mwanangu, pole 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 mwanangu,
Nasikitika sana baba, vita ni vikali, hadi wewe mwenyewe unajua baba, wale watu sio wazuri hata kidogo.
najua kabisa kabisa.
Vita ni vikali sana nilivyoingia, lakini mimi nina moyo wa ukarimu, mimi ni daktari na lazima nifuate masharti yale ulioniambia baba.
Kali ni sawa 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 baba, nakumbuka mikoba.
Unakumbuka ulinikabidhi mikoba baba, nakumbuka, unakumbuka ulinikabidhi mikoba kwa mkono mmoja.
Pole baba, pole
Baba, baba, Queen Mother amekasirika sana, amekasirika sana Queen Mother amekasirika sana, anataka kutoa ile damu ya ule mtoto, anataka kutoa kafara, anataka kumwaga damu.
pole mwanangu. Amekasirika nini? Amekasirika nini? Anataka nini? Hapana,
Wamenishambulia vita vikali sana baba, nasikitika kwa kumpoteza dada yangu Kidawa.
shambulia. Aha, dawa wasichukue kafara, kafara iko
Inatakikana baba tuzingatie sana ili tuwasaidie hawa ndugu zetu.
masharti
Inatakikana tuwasaidie hawa ndugu zetu, na hawa ndugu zetu pia fuate masharti yale ambayo tuliyoambia.
kweli masharti ni sawa. Pole pole
Chachi kuna magoma kwa nyoka, chachi kuna magoma kwa nyoka, chachi kuna magoma kwa nyoka, chachi kuma kwa nyoka, chachi kuna magoma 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 kwa nyoka, chachi.
kwa nyoka, kwa nyoka kuna magome nyoka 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 kwa nyoka. Pole pole pole
Kiongozi, kiongozi, umesikia?
Eh. Eh.
Umesikia masharti yale ambayo mumeambiwa na baba yangu?
Sasa amesema nini? Unajua mimi hata sijaelewa.
Amewaambia
pole pole, waambie
inatakikana ili kumsaidia yule mtoto, maana mtoto amejeruhiwa sana, mtoto hali yake sio nzuri kabisa.
kafara yake
Inatakikana mulete mbuzi tatu nyeusi, shuka mbili nyeupe, marashi na udi, ndo ili hiyo tiba hiyo iweze kupatikana kwa yule mtoto, maana na mkicheza sana mtoto baada ya siku 3 inatakikana mulete hivyo vifaa ambavyo mmeagizwa, na msipofanya hivyo mtoto ataoza polepole vitu vyake vya ndani, vitu vyake vya siri.
Mbuzi watatu. Guys, me I don't know. Hii sijui. Mzee amesema mbuzi tatu nyeusi.
Ndio, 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 ndio.
Kwani wakati ulikuwa pigana nao umesikia nini ama amesema nini?
Wamenishambulia kwa vita vikali sana. Queen Mother amekasirika, amekasirika, amekasirika sana. Queen Mother amekasirika sana, anataka kumwaga ile kafara ya damu ili aongeze nguvu zake, ingawapo la kuwa ashatoana na washaidiana na yule kijana mtapeli. Queen Mother anataka damu ya yule mtoto, na mkicheza sana yule mtoto anaweza mchukua. Wako na nguvu sana, wako na nguvu sana, wamekataa mambo ya Mungu wale wabaya sana. Baba, baba, nataka uitishe mizimu yako ili niweze kusaidika mahali hapa.
au mwanangu,
Nimejeruhiwa sana baba, sijisikii vizuri baba. Ongea na mizimu vizuri baba, ongea na mizimu yako baba, ongea na mizimu yako baba, iite mizimu yako, iite mizimu yako baba, na mimi nisaidike.
Pole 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 pole. Ngoja niwaite
Iite uongee nao, iambie kuwa mwanao hapa yuko mahali mahututi.
niwaite.
Iite baba, iite mizimu yako.
Sawa sawa. Haya, njoni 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 wakubwa wafalme, njoni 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 wakubwa wafalme, njoni njoni njoni, mwaitwa na waita.
Mm, mm,
Kuja kwenye vita, msaidie msaidie, msaidie ndugu zangu, na waita wakubwa.
mm, mm,
Sheulele na kuita, Maimuna mwita, njoni msaidie.
mm, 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 ah, mm, mm, mm,
Wafalme wakubwa ni watukufu, mmekuja msaidieni bwana mwanangu hapa. Mwanangu na vita vikubwa sana, msaidieni, msaidieni waungwana, msaidieni.
mm, mm,
Naonekana utasaidiwa, utasaidiwa mwanangu, utasaidiwa.
mm. Ndiyo, nakusikia baba, inaonekana wamesikia na wanajua kila kitu kinachoendelea.
Wafalme wamekuja, utasaidiwa. Wamesikia, utasaidiwa mwanangu, utafanya
Mm, mm.
sawa sawa.
Baba, baba, ushawaambia masharti hawa, naona wamezingatia sasa,
Mwanangu, mwanangu, mshawaambia, wamezingatia.
Sisi hatujaelewa.
wamezingatia masharti.
Wewe umeelewa masharti? Mimi sijaelewa.
Ah,
Najaribu kuelewa hata sielewi.
Sasa mganga ulisema wewe ni mtu wa Mungu. Hii kitu inaendana na Mungu. Mimi kama kuna kitu inaendana na Mungu mimi sifanyi. Maana mimi hizi mambo za siri zenu mimi sitaki.
ah.
Eh?
Kijana, ubaya wako ni ubishi, nilikwambia tangu mwanzo. Ubaya wako ni ubishi, mtampoteza yule mtoto, mtampoteza mtoto kijana, mtampoteza mtoto. Ah, ah, ah. Wakuu, wakulungwa, wakuu, wakulungwa, wakuu, wakulungwa. Ah, naomba mnisaidie, naomba mnisaidie wakuu, naomba mnisaidie nami niweze kusaidia. Wakuu nisaidieni, nisaidieni mwana wenu, nisaidieni, nisaidieni wakuu, wakuu, wakulungwa, wakuu, wakulungwa, niko na baba yangu hapa, naomba mtusaidie, mtusaidie na situsaidie. Baba yangu najua ni mkubwa sana wa watabibu, naomba mtusikize, naomba mtusaidie. Najua nilikosea sana, najua nilikosea sana, niliingia kwenye vita ambavyo si havituhusu na nime
Daktari akisimtuhurumie tu muhurumie mtoto.
Inatakikana mulete mbuzi tatu nyeusi, inatakikana mlete mbuzi tatu nyeusi. Sasa hapo sina lengine la kuongea.
Umesema kama tuwezi tupata hiyo mbuzi tunaweza kanunua. Mbuzi moja na pesa ngapi?
Naona mbuzi moja ni 7,000. Mbuzi zinatakikana mbuzi tatu za kiume.
Mungu tusaidie tukitoka hapa ukuwa umeshatusikiza. In Jesus name.
Na hiyo mbuzi tatu ikipatikana, nini inapatikana?
Amen.
Nini inafanya nini? Itaonyeshana.
Mbuzi tatu zikipatikana, mbuzi tatu zikipatikana, yule mtoto ndo anaweza kutibika, kwa sababu pia sisi na Amerika tumwage kafara, tumwage kafara, tumwage damu, tumwage damu. Inatakikana tumwage damu ndo yule mtoto aweze kupona.
You guys, hii sijui. Let's leave it for God. Sasa mganga, tunakuacha hapa ama tunaenda na wewe?
Baba yangu atasaidia, atasaidia,
Ako sawa hapo?
Nitakusaidia.
Tunamsaidia.
atasaidia. Nyinyi lakini inatakikana muzingatie masharti aliyowapa baba yangu, inatakikana muzingatie sana masharti.
Haki situation imekuwa ngumu.
Guys, we don't know what to say. We don't know what to do. We are stranded. We are like, I don't know. We don't know what to do.
Let's say we have tried our best.
Fanya hivi. Patia hapo cameraman, sisi tuende.